Hivi karibuni imesambaa video mitandaoni inayomwonyesha mwanamuziki wa injili nchini Rose Muhando akiombewa. Swala hilo halikuliacha salama bando la mwimbaji mwenzake wa injili Emannuel Mbasha ambaye kupitia ukurasa wake wa Facebook amefunguka haya. Mwanzo wa kunukuu. Nikiwa kama baba wa kiroho na mlezi mkuu wa waimbaji wote wa nyimbo za injili nchini Tanzania, napenda kuweka wazi kuwa nimehuzunishwa sana na hii video ya maombezi ya mwimbaji mwenzetu Rose Muhando. Kwa unyenyekevu kabisa naweza kusema kuwa maombi ni muhimu sana kwa watu wote, ila namna ya kuombea ikiwa mbaya inaweza kuharibu umuhimu wote wa maombi na kusababisha maombi yadharaulike au yadharaulishe aliyeombewa. Katika nia yangu ya ndani nimefurahishwa sana na kitendo cha Rose kuombewa, ila kero yangu kubwa imekuwa kwenye njia inayotumika kumwombea. Rose Muhando ni star na katika midani za muziki wa injili ni mtu anayetazamwa na watu wengi sana kama role model wao. Hivyo nadhani ilikuwa ni bora zaidi kuwa waangalifu katika kumwombea ili kulinda brandi yake. Biblia inasema mwenye heshima apewe heshima. Hivyo kwangu mimi sidhani kama mchungaji aliyemwombea Rose amempatia heshima inayostahili, maana binafsi sikuona haja ya kuwasha kamera na kuanza kumwombea hadharani vile. Hali hii inaweza kumtangaza sana mwombeaji, lakini kwa upande wa mwombewaji inaweza kuzidisha tatizo na kusababisha adharaulike zaidi kwenye jamii inayomtazama. Watumishi wa Mungu, mnahitaji kuwa na hekima pamoja na kifua cha kutunza siri na sio kufanya tu mambo kwa mihemko huku mkitazama maslahi yenu. Mbasha ameendelea kusema, mimi nadhani ingekuwa bora sana endapo mchungaji angemwombea ofisini, na kama maombi angeleta majibu, naamini video ya ushuhuda ambayo Rose Muhando angeongea wakati akiwa ana akili zake timamu ndiyo ingefaa kusambaa na kuendelea kumjengea heshima yeye pamoja na mtumishi. Kumbuka yule akida akaweka kwenye mabano, mkuu wa kikosi cha askari wa Kirumi alipohitaji maombi kwa Yesu, Biblia inasema Yesu alifunga safari kwenda nyumbani kwake ili kumwombea. Unadhani ni kwa nini hakumwambia alete askari wake mgonjwa amwombee hadharani kama akina Bartimayo? Hii ilikuwa ni heshima ya kulinda heshima ya mwombewaji, maana huwezi kumwombea rais kama unavyoombea ombaomba au mpiga debe. Kwa kweli nimeamua kuwa mwazi na kuziweka huzuni zangu hadharani ili waombeaji wajirekebishe. Sio kila maombi yanafanyika wakati kamera ziko on. Kuna mengine kuzima kamera na kuomba kwa staha ili kuendeleza uhai wa kipawa au heshima alionayo huyo mwombewaji. Mbasha amemaliza kwa kusema, rais wa makamanda wa Yesu, Konki Master wa Gospel, balozi wa amani Tanzania. Mwisho wa kunukuu.